Welcome again back to my YouTube channel. I don't have peace. I don't want peace and I will not want peace till Chief akufe, Mama Sifuna akufe, huyu mama wa Malindi akufe. Awakikufa hivi ndio nitakuwa na imani. Nitakuwa na amani kabisa kwa roho yangu. Sasa siko na amani kabisa kwa roho yangu. Let's pray for Frederick. Mnajua hatujajua ni pesa ngapi inatakikana OC na tukijua nitachangamukia. Okay. So Let's pray for this guy atoke ni haraka haraka, watafute yule mtoto wa Tom ambaye amebaki moja. Freddy is a good man and I like when Fred Wanga always behave with the wasichana wanapatanga waambie they can, yani anaficha ile kazi ambayo anafanya. That's good. So that's what not my topic. My topic is I just want to tell senior my friend, na kukuambia sana kuwe na hekima sana kufanya hii kazi yako, zidi kuwa na akili zaidi kufanya hii kazi, lakini there are some issues which you will not tolerate in your studio. There are some issues which you cannot, you don't allow to tolerate, don't tolerate them in your studio. Huyu mama huyu ulikubali aingie, huyu Chiriku, sijui Chiriku. Huyu mama si alikuwa anapanga kushika Fred kuwekelea kesi. Huyu mama ndiye alidouble deal Fred na yule askari. Hiyo hayo yote alikuwa anafanya kwa sababu hakujua Fred ni mtu gani. Sasa hii akianza kufuatilia kufuatilia kufuatilia, amejua Fred ni DCI na DCI wanga wanakula pesa mingi. Sasa wanaona hapa kumbe nilikuwa natupa kitu muhimu. Sasa ndio akili yake inafunguka ya kwamba alikuwa na mtu anaita Fred. Shame on you. Take that child to the owner. Can you fuck away from Fred? Fred atapata mwanamke mzuri ambaye atampenda, ambaye hatamcheat. I know. Fred atapata mwanamke mzuri. Wako. Wako, wako. Sidhani ya wako, wako. Wako wale wanavumilia, wale yani wale wanatunza ndoa yao, wale wamesafa, wale wamejua maisha ni nini. Eh? Fred sahi hata ukipata msichana ambaye akona watoto, hata watoto wawili, don't ignore. So long as anaweza tunza ndoa. Don't just rush on marriage. Saa hii Mungu ataka kujalia na msichana ambaye kuna watoto. Don't ignore. Kwa sababu hao watoto maybe ule umemchukua nayo ndiye atakuwa nyota ya hiyo boma yako. Don't ignore. Chukua ukae naye. Manake saa hii sijui wale wasichana kama alimshika na si alishika na chemical. Chemical gani hii alimshika nayo? Because according to me nilikuwa nadhani amekula hiyo chemical, kumbe alimshika tu. Na it's not none other than huyu msichana. Aliona kama Fred ameshajua siri zao, siri yake na yule pastor na yule daktari. Sasa yeye akaamua wacha niende huku. Hata hiyo chemical I'm very sure huyo pastor ndiye alimpea na huyo daktari. Hiyo chemical alirudi kushika nao Fred. I know very well. Huyu daktari na huyo mwalimu na huyo pastor ndiye alikuja akampea. Hiyo sio kitu ya kudanganya, sijui nasema kitu sijui. I know very well that what hiyo ndio kitu ilifanyika. That's what was happening. It happened like that. So Fred, mimi nakuombea. Mimi kitu nashindwa hii dunia. Mtu akikuwa na mwanaume mzuri ambaye acheat, lazima kuwe na msichana ana cheat. Ukipata mwanamke ambaye acheat, mwanaume lazima apate ana cheat. Na hiyo kitu naonanga kwa hii my loyalty test. Naonanga kupata wale wako innocent, wako loyal ni ngumu sana. Ni few. Sijui tangu Deva aanze kufanya loyalty test ameshapata wawili tu. Wale wako loyal. Ukipata huyu ana cheat, ana cheat, ana cheat, ana cheat.
Na wanacheat wengine wanapanga kuuana. Sasa kama yule mtu anatengenezea mwenzake death certificate bado ako hai. Ako hai, unatengeneza death certificate. Ai wasichana. Eh, wasichana. Eh, wasichana. Mali, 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 mali. Mali utakufa wache. Hiyo mali unataka kuua mwenzako kwa sababu ya hiyo mali. You'll die living that mali. Let me tell you the reality. You'll die living that mali. Sasa Dave, huyo msichana is Chiruku, si Chiruku. Don't allow those people. Hata kama hiyo siku hautakuwa na live. Kwa tu hapo sisi upiga na sisi story than kukaribisha watu kama hiyo kwa studio. Mtu amekuja na huyu, amekuja na mtoto sio ambaye sio ya Fred. Eh? Amekuja sijui amesikia mtu anataka sijui kufanya nini makati ya Fred. Sasa hizo vitu na mtu inamhusu ni si aende, alisa wacho. Akanyage, akanyaga akiendanga. Sisi wache tuachane na Fred please. Wachana Fred. Wachana Fred. Tena Fred amenifurahisha juu unajua wasichana wengine, for example you are dating a girl. First day wewe unaona mwingine sijui wanakwanga aje. Ameshaporomoka kila kitu. Mimi ni DCI, mimi nafanya wapi, mimi na nini nini, vitu mingi. Hiyo ndiyo kitu inaleta wasichana, msichana anapanga kukuua, wabaki na mali yako. Na tena that's why men always die before their time reaches because of such kind of things. Sasa unajua ukipata msichana, hata kama unataka kupima msichana, huyu msichana ako after mali yangu ama after nini? Vumilia, don't tell her any job you are doing. Just tell her ile job atadharau. Kama yule ulimwambia anafanya kazi ya boda. Hiyo ulifanya vizuri kabisa. Yule Chiriku ulimwambia unafanya kazi ya watchman akakudharau. Saa hii anaangalia kumbe nilitupa kitu muhimu. DCI na vile wa DCI wanakulanga pesa mingi bwana. Nakulanga pesa mingi. Hmm? Eh, hiyo ndio aliona. I'm telling you the reality. Huyu mama ameona hapa kuna pesa. Sisi hatutakubali kitu kama hiyo. Wewe ulishaamua kuenda, wewe enda na ukanyage na Dave, don't allow such kind of people in your studio. Don't allow them. Wacha agonge mlango hadi achoke. Hata mimi ningekuwa wewe ningemwambia hivi. Si amekuja. Mbia ni saa hii niko na wageni, kuja kesho. Akikuja kesho anapata huko live, hata rudi tena. Eh? Hivyo tu. Lakini ukilaa huyu mama anakuja hapo na anikasirisha mbaya sana. Subscribe please.